Sana Mheshimiwa Kakoso. Nishakutaja Mheshimiwa Hamadi Masauni na atafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Mchafu. Mheshimiwa Godwin Kunambi ajiandae.
Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, mimi nianze kwanza kuipongeza serikali kwa ufanisi wa utekelezaji wa mpango wa miaka 5 iliyopita, ambapo tumeona mwenendo wa viashiria vyote vya uchumi vikiimarika licha ya nchi yetu ama dunia kwa ujumla kukumbwa na jangwa la COVID-19. Lakini Mheshimiwa Spika au Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mtazamo wangu mimi, mafanikio haya yamechangiwa zaidi na uongozi imara, uongozi thabiti na wenye maono katika nchi yetu. Na mara nyingi uongozi thabiti na uongozi imara hupimwa pale taifa linapoingia katika misukosuko ama taifa linapohitajika kutoa maamuzi magumu na mazito yenye maslahi ya nchi na watu wake. Hapo ndio utaweza kujua kama nchi hii ina uongozi thabiti ama la. Na sisi bahati njema, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kiongozi wetu mkuu, amejipambanua vya kutosha katika eneo hilo. Wala sio nilichokipanga leo kikizungumza hapa. Leo nimepanga kuzungumza mchango wangu kuhusiana na mpango, lakini nitaomba angalau nitumie hata dakika moja nizungumze jambo moja la msingi sana, na hasa kwa sisi ambao tunatokea Zanzibar. Mheshimiwa Rais Magufuli wakati akiwa vile vile ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amesimamia vyema maandalizi ya ilani, ambayo maandalizi hayo katika ibara ya 136 kifungu E kwenye maeneo mahususi ya Zanzibar yameweza kutoa mwelekeo mpya wa uchumi wa buluu kama ni sekta ya kipaumbele kwa Zanzibar. Nataka nichukue fursa hii kumpongeza sana rais wa sasa hivi wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Ameanza vizuri sana. Katika siku si zaidi ya 100 tumeshuhudia utiani saini wa mikataba mikubwa ya ujenzi wa bandari za uvuvi, bandari za mafuta na gesi, bandari za mizigo, kiwanda cha kuchakata samaki, chuo kikuu cha uvuvi, chelezo na kadhalika. Haya ni mapinduzi makubwa. Ni imani yangu kabisa miradi hii itapokuwa imekamilika kwa wakati, basi itaiondosha Zanzibar na kupiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo, na changamoto ya ajira kwa vijana ikiwemo vijana wa jimbo langu la Kikwajuni itakuwa imepata ufumbuzi. Lakini Mheshimiwa Magufuli, maono yake haya hayakuwa yameanzia juu juu. Mtakumbuka mara nyingi zinapokuja shughuli za uchumi wa buluu miaka nyuma alikuwa akidelegate kwa rais wa Zanzibar aliyekuwa wakati huo Dr. Shein. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, ameamua kugawa meli nusu kwa nusu bila kujali ukubwa wa kijiografia wala kidemografia wa taifa hili kati ya Zanzibar na bara. Hii inadhihirisha ni mapenzi makubwa ambayo rais wetu anayo kwa Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana waheshimiwa wabunge katika hili, wameunga mkono. Naamini hii inadhihirisha umma kwamba muungano wetu huu si muungano wa vitu, ni muungano wa kidugu wa damu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niende moja kwa moja katika mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi langu ni moja, kwamba juu ya mafanikio yote ambayo tumeyazungumza, lakini ukweli usiofichika kwamba tuna changamoto ya idadi ya maskini wengi katika nchi hii. Wataalamu wanasema kwamba wananchi wa Tanzania ambao wanaishi kwa chini ya dola 1.9 ni zaidi ya nusu. Ni kweli kasi ya umaskini imepungua. Kwa mujibu wa takwimu za miaka 10 mpaka 2018, wanasema kasi ya umaskini imeshuka kutoka asilimia 34.4 kuja asilimia 26.4. Lakini takwimu hizo hizo za wakati huo huo zinaonyesha kwamba idadi ya maskini imeongezeka zaidi ya milioni 1 kutoka maskini milioni 14, 13 kuja 14. Sasa hapa kuna jambo la kufanya Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo hili ndio nataka nishauri katika mpango huu ambao tunaenda nao. Kwanza lazima tujue tatizo ni nini. Tatizo ni moja kubwa la msingi, kwamba sekta hizi ambazo zinaajiri watu wengi zaidi kwa zaidi ya asilimia 66.6 ikiwemo kilimo, mifugo na uvuvi, ukuaji wake ni mdogo kulinganisha na sekta ambazo haziajiri watu wengi kama vile ujenzi, huduma, madini na kadhalika. Kwa hiyo kuna haja ya msingi ya kuhakikisha kwamba sasa kipaumbele chetu tunawekeza katika sekta hizi ambazo zinaajiri watu wengi zaidi, Na kuzifungamanisha sekta hizi na viwanda. Ukiangalia kauli mbiu ya mpango wetu wa mwaka ujao unazungumzia kwamba ukuaji wa sekta ya viwanda, kujenga uchumi wa viwanda na kuchochea mageuzi ya uchumi na maendeleo ya watu. Mimi sina shaka kwenye maendeleo ya watu tumefanya kazi nzuri. Tunapozungumza kupungua kwa umaskini ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo serikali imefanya kwenye kuwekeza katika sekta ya elimu, katika sekta ya maji, sekta ya umeme vijijini na maeneo mengine. Ndio maana umaskini umepungua kasi yake. Lakini tunahitajika sasa hivi tuwekeze katika kuona jinsi gani tunaibua fursa za kiuchumi kwa watu ambao wanashiriki katika sekta hizi. Na njia pekee ya kufanya hivyo ni kuona kwamba sasa tunaifungamanisha na viwanda. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni yangu ni kama yafuatayo. La kwanza nitaka tufanye marekebisho katika hii kauli mbiu. Badala ya kusema kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu, mimi nasema iwe na kuondoa na kupunguza idadi ya maskini. Huku mwisho imalizie hivyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jengine la pili, bahati mbaya au bahati nzuri, jimbo langu mimi sisi tunalima asumini tu. Kwa hiyo naomba nitoe mapendekezo zaidi nikijikita katika mifugo, katika uvuvi. Kwanza, jambo la kwanza na kubwa kuliko yote, ili viwanda vya uvuvi viweze kusimama, lazima wawepo samaki wa kutosha. Na samaki wa kutosha hatuwezi kuwapata kama hatuna utaratibu mzuri, either kupitia public ama private sectors. Kwa hiyo ni lazima hili hoja ya Mheshimiwa Rais aliyozungumza kununua meli katika bunge hili kuanzia bajeti ya mwaka huu, tuhakikishe kwamba serikali tunaishauri inaongeza bajeti ya kuweza kununua angalau meli mbili kila mwaka za uvuvi. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni champion wa hili jambo. Ulifanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba tunasimamia kupitisha sheria mabadiliko, sheria mpya ya uvuvi wa bahari kuu. Hoja ya uvuvi wa bahari kuu haipukiki. Na hoja hii ilipofikia imefikia pazuri. Nipongeze Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na timu yake, wameanza kazi vizuri. Lakini sasa hivi lazima kanuni haziharakishe. Lazima wahakikishe kwamba wanashirikiana na mwenzake waziri wa Zanzibar kuharakisha kanuni. Kanuni hizi zitakapokamilika ndipo changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikikwaza sekta ya uvuvi na viwanda katika sekta ya uvuvi vitakapokuwa vimepata ufumbuzi, ikiwa masuala ya tozo, masuala ya leseni, utaratibu wa exemption na mambo mengine mengi, utaratibu wa kujengea uwezo vijana wetu ili waweze kushiriki vizuri katika sekta hii na mambo mengine mengi ambayo tuliyajadili vizuri mwaka uliopita kwenye mabadiliko ya sheria. Hilo jingine. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti hii limezungumzwa, katika mpango huu limezungumzwa swala la ujenzi wa bandari ya Mbegani. Kwa mtazamo wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza bandari moja haitoshi. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wapo wakati anazindua bunge alishangazwa sana kuona kwamba ukanda mzima wa bahari ya Hindi kuanzia Lindi, Mtwara, Mafia, Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Pemba, Unguja, hakuna hata kiwanda kimoja cha kuchakata samaki. Lakini hii inasababishwa na nini? Kwa sababu tutakapokuwa tumeimarisha miundombinu mizuri, miundombinu ya viwanda, miundombinu ya bandari, na tukaweza kuwajengea uwezo wananchi wetu wakashiriki vizuri katika uchumi huu wa bahari kuu, itasaidia sana kuweza kuchochea sekta hii na sekta ya uvuvi itaimarika na hatimaye tutaweza kupambana na changamoto ya kupunguza maskini katika nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nilidhamiria kuchangia katika eneo hilo la uvuvi na kushukuru sana kwa kunipa fursa hii. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Injinia Hamadi Masauni. Nikushakutaja Mheshimiwa Hawa Mchafu na atafuatiwa Mheshimiwa Godwin Kunambi, Mheshimiwa Injinia Samuel.